Kufikia adhima yake ya kisera, kisheria na katika mipango ambayo imeiweka kwa ajili ya kuhakikisha tunaleta ustawi kwa vijana, lakini pia wanawake na makundi yote maalum yakiwemo watu wenye ulemavu, kuhakikisha tunawasaidia kupata ustawi wao wa kiuchumi.
Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu Mheshimiwa Patrobas Katambi amekabidhi zana za kilimo kwa vijana wapatao 50 kupitia mradi wa Feed the Future Imarisha Sekta Binafsi PSSP ambao unalenga kujenga mstakabali mzuri na wenye mafanikio kwa vijana katika jamii. Mheshimiwa Katambi ametumia fursa hiyo kuziagiza halmashauri zote mkoani Iringa kuhakikisha zinatoa mikopo kwa makundi yote ya wanawake, vijana na wenye ulemavu ili kunufaika na kujikwamua kiuchumi.
Na wadau wa maendeleo kwa masikio yangu mwenyewe wamesema watamwezesha, na mimi hapa kwa sababu ninasimama kwa niaba ya serikali na kwa niaba ya ofisi ya waziri mkuu, ninasema mkurugenzi wa halmashauri wa manispaa pamoja na mstahiki meya, vijana hawa msiwaache. Katika kila halmashauri walikotoka vijana hawa, mbali na TWCC kuwasaidia, mbali na USAID kuwasaidia, sasa sisi kama serikali tutekeleze wajibu wetu wa hizo milioni 908 na zile nyingine kwenye halmashauri, wakaongezewe nguvu tena zaidi, wapewe fedha hizi ili waweze.
Naye afisa maendeleo na ukuaji uchumi wa watu wa Marekani Erick Jonson amesema Feed the Future ni mpango wa kuimarisha na kudhibiti njaa na usalama wa chakula na serikali ya Marekani kwa kuzingatia wakulima wadogo hasa wanawake, ambapo Feed the Future inasaidia nchi washirika katika kuendeleza sekta ya kilimo ili kuchochea ukuaji wa uchumi na biashara ambayo huongeza mapato na kupunguza njaa, umaskini na utapiamlo.
Na kwa niaba ya shirika la maendeleo la watu wa Marekani, tunafurahi kuona jinsi vifaa hivi vitavyowawezesha wajasiriamali vijana 50 kuimarisha biashara zao na kuchangua ukuaji uchumi wa Tanzania. Tumeona idadi ya wajasiriamali vijana wakieleza mafanikio yao.
Kwa upande wake, Rais wa Chemba ya Wanawake Wafanyabiashara Tanzania TWCC Bi,Mercy Sila amepongeza USAID kupitia serikali ya Marekani kwa mchango wao mkubwa kutoa nyenzo muhimu ambazo zitasaidia vijana kuondokana na changamoto ya kukosa vifaa vya kilimo.
Lakini sisi kama TWCC, mheshimiwa, tulitafakari sheria, tukaona hii sheria mbona kama vile hatuna uhakika. Tukafanya uchambuzi, tukafanya survey, tukaja na majibu kwamba kumbe kweli serikali ilitunga sheria kwamba asilimia 30 ya bajeti ya manunuzi kwenye serikali kuu na taasisi zake, kwamba asilimia 30 hiyo imetengwa kwa ajili ya makundi maalum: wanawake, vijana, walemavu na hata wazee.
Kwa upande wake, Mstahiki Meya Manispaa ya Iringa Ibrahim Ngwada amesema halmashauri imejipanga kikamilifu katika kuhakikisha vijana wanawekewa mazingira rafiki kibiashara sanjari na kupatiwa mikopo.
Lakini pia Mheshimiwa Naibu Waziri, serikali kwa maana ya sera na ilani inatuagiza tutoe mikopo ya asilimia 10, kwa maana ya asilimia 4 vijana, asilimia 4 kina mama na asilimia 2 walemavu. Sisi peke yake kwa maana ya halmashauri ya manispaa ya Iringa tu mpaka sasa tunao kiasi cha shilingi milioni 918 ambazo zinasubiri kauli zenu ili tuweze kuanza kuzitoa pesa hizo.
Mwajuma Hamza ni mkurugenzi mtendaji wa Chama cha Wafanyabiashara Wanawake Tanzania pamoja na wadau wengine wanasema nini kwenye hafla hii?
Kazi na serikali katika kuhakikisha kwamba tunahudumia wajasiriamali na wanajengewa uwezo wa kuweza kufanya biashara na kunufaika na fursa. Na hapa tunao maafisa biashara, maafisa kilimo, maafisa vijana wametoka halmashauri mbalimbali, Kilolo, Mufindi, manispaa hapa.
Mradi wetu ni wa miaka 5 na tupo katika mwaka wa pili wa utekelezaji, na mwezi ujao tutakuwa tunaingia mwaka wa tatu wa utekelezaji. Lengo kubwa la mradi huu Kwanza linamgusa kijana, kijana ambaye yupo katika sekta binafsi. Na kwa nini tunamgusa kijana? Kwa sababu tunataka tuweze kuongeza fursa za kiuchumi za hizi biashara ambazo vijana wanaziendeleza.
Wafadhili wetu serikali ya Marekani na wadau wa TWCC wameanzisha mradi huu ambao kwa sasa leo tunasema tunawapa vifaa tunaita startup kit, kwamba yenyewe inaibua sasa vipaji vyenu. Sasa juhudi zenu zitawawezesha sasa kuongeza mitaji yenu baada ya kupata startup kit hii.
Palipo na changamoto hapakosi mafanikio. Hawa hapa ni baadhi ya vijana wanufaika wa mradi wa Feed the Future Tanzania kutoka mkoa wa Iringa.
Tunapenda sana kutoa shukrani zetu za dhati kwa sababu vijana wengi Tanzania tunatamani kufanya maendeleo, lakini kikubwa ambacho kinatusumbua sisi ni mtaji. Kwa hiyo alipokuja na mradi huu wa kuweza kutuwezesha kuweza kupata vifaa, tumeweza kuchangia asilimia chache ambayo ni asilimia 30, na wao wameweza kutusaidia asilimia 70 na kuweza kupata hivi vifaa.
Kupitia mradi huu nimeweza kusaidiwa katika nyanja tofauti tofauti, ikiwepo kupata mafunzo ya namna ya usimamizi wa biashara. Pia nimeweza kuunganishwa na taasisi mbalimbali za kifedha kama vile Vision Fund, ambapo nilipata mkopo wa shilingi milioni 2 ambayo nimetumia kununua malighafi ambayo ni mahindi.
Mnufaika wa mradi wa Feed the Future Tanzania Imarisha Sekta Binafsi, na mradi huu umenipatia mashine pamoja na solar dryer. Kabla ya mradi nilikuwa nazalisha kilo 10 hadi 50 kwa mwezi, lakini kwa sasa nazalisha kilo 500 ya unga lishe.
Vifaa alivyokabidhi Mheshimiwa Katambi ni pamoja na mashine za usindikaji na pampu za jua na za umwagiliaji, ambapo hii ni awamu ya pili na thamani ya vifaa hivi ni shilingi milioni 50 za Kitanzania. Nikiripoti kutoka mkoani Iringa, mimi ni Stanley Ruginile, Furaha FM.